Leo ni Jumanne tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Na masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kwenye kitabu cha waraka wa Ibrania sura ya 6 aya 10 hadi ya 20. Na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha mwinjili Marko sura ya 2 aya 23 hadi 28. Tusikilize somo la Injili. Ikawa Yesu alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa ila makuhani, akawapa na wengine. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, somo hili la Injili lina utangulizi, alafu mafundisho matatu. Fundisho la kwanza, tufahamu kuwa tumezungukwa na mashahidi. Na fundisho la pili, ufahamu wa neno la Mungu, kinga dhidi ya hila za adui shetani. Na fundisho la tatu, Yesu ni yote katika yote. Tunaanza na utangulizi. Wema hauna siku ya kutenda au kuutenda, bali imetupasa kutenda mema siku zote. Kuna fundisho matatu katika somo la Injili. Injili ya sura ya Marko sura ya 2 ya 23 hadi 28. Fundisho la kwanza, tufahamu kuwa tumezungukwa na mashahidi. Na fundisho la pili, ufahamu wa neno la Mungu, kinga dhidi ya hila za adui. Na fundisho la tatu, Yesu ni yote katika yote. Tunaanza na utangulizi. Wema hauna siku ya kuutenda, bali imetupasa kutenda mema siku zote. Wala hatuna mazingira ambayo labda ndiyo tutende wema, bali katika mazingira yoyote tutende wema na kutangaza wema. Bwana wetu Yesu Kristu anapata malalamiko ya Mafarisayo juu ya wanafunzi wake kuvunja masuke siku ya Sabato. Lakini Yesu anawajibu kwa alichokifanya Daudi kula mikate ya uonyesho yeye na wenzake isivyo halali. Tunajifunza kuwa sheria zipo ili zitusaidie na sio kwa lengo la kutukandamiza au kutukomoa. Lengo la wanafunzi kula masuke ilikuwa ni njaa na sio kwa sababu walifanya kwa kusudi la kuwaudhi Mafarisayo. Hapana. Inawezekana wakati mwingine tukafanya jambo kwa nia njema kabisa, lakini kwa sababu tu ya mazingira fulani watu wakatushutumu na kutupinga. Lakini tufahamu pia kuwa inapendeza tunapowafurahisha wenzetu wote, na hasa lakini kwa kuwa kila mmoja ana nia yake ndani mwake, mwingine ana nia yake njema, mwingine ana nia yake njema ndani mwake. Hivyo hatuwezi kuyafanya yote, inatupasa kukubali kumpendeza Mungu na hatimaye kuweza kuyafikia malengo tamanio katika maisha yetu tuyafanyayo. Tufahamu kuwa tumezungukwa na mashahidi. Mpendwa, ukisoma Injili zote utakuta wanafunzi wa Yesu wameandamwa daima na Mafarisayo. Wanatafuta makosa yao kila mara, wanawafuatilia na kujua wafanyalo ili kuwakosoa pale wanapoona wamekosea. Kumbe katika maisha yetu ya Ukristo ni wazi kuwa wapo watu wanaotufuatilia Na kutaka kujua tunaendelea vipi au tunaenenda namna gani. Tunapotenda wema sio rahisi kuambiwa au kusemwa, lakini tunapokosea kuna kunyooshewa mikono. Unapotenda baya linajulikana mara nyingi na mara nyingi sana. Hatuwezi kuepuka kusemwa na kufuatiliwa na watu, ila kikubwa cha kukuhakikishia wewe ni kuwa tuishi maisha masafi. Hilo ndilo jambo jema kwa wanaokuwazia mabaya. Wingi wa mashahidi daima ni wengi wameonewa katika jambo fulani, wameonekana na doa, wameuawa, wamekuwa mashahidi kwa sababu ya kung'ang'ana na mambo ya kimungu na kumpendeza Mwenyezi Mungu maisha yao yote. Vivyo hivyo na sisi tunapaswa kumpendeza Mwenyezi Mungu katika maeneo ya kazi, maeneo ya biashara na katika familia zetu na jumuiya zetu kwa ujumla. Tukitenda mema tutaweza kushinda hila mbaya za adui Shetani, ambaye daima anatutaka tutende mabaya ili kutuharibia ushuhuda wetu. Fundisho la pili, ufahamu wa neno la Mungu, kinga dhidi ya hila za adui Shetani. Maswali ya Mafarisayo, mpendwa, yalikuwa ni ya hila na kuonesha kuwa Yesu na wanafunzi wake walikuwa wamekosea. Lakini tunasoma jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyowajibu kwa kutumia neno la Mungu, kwa jinsi Daudi na wenzake walivyokula mikate ya uonesho ambavyo isivyo halali. Tunaona Mafarisayo walikosa la kusema baada ya Yesu kuwajibu kwa neno. Wakati mwingine, mpendwa, katika maisha yetu tunaingia hatiani na kubeba makosa na mashtaka tusipostahili kwa sababu ya sisi kutokulijua neno la Mwenyezi Mungu. Adui Shetani anaweza kukushambulia na kukushutumu kimawazo. Unajikuta unajihesabia hatia mwenyewe na kujihukumu mwenyewe na kuishi katika hukumu isiyostahili. Tunakumbuka Yesu katika majaribu yake alimshinda Shetani kwa neno la Mungu. Wapendwa, katika somo la pili tunaona Mtume Paulo anawaombea Wakorinto neema ya Mungu. Ni wazi kuwa hatuwezi kabisa kumpendeza Mungu bila neema yake. Tuombe basi leo hii neema ya Mungu ili Mungu atuwezeshe kuweza kuyaishi hayo, maana katika hayo ndipo kuna baraka zetu za mwilini na za kiroho.